Tumetafakari jambo hili kwa kina sana na tunalichukulia kwa uzito mkubwa sana. Tunalaani ofisi ya msajili wa vyama vya siasa. Hamjaweza kumwona Joseph Mbilinyi Sugu, mwenyekiti wetu wa kanda ya Nyasa. Sugu ni mgonjwa sana, kwa sababu katika wote walioumizwa hakuna Sugu na Mnyika ndio waliongoza. Hawa vijana wamepigwa kweli kweli. Tena kigumu zaidi, wamepigwa baada ya kuwa arrested bila resistance. Kawaida jeshi la polisi linatumia force pale kunapokuwa kuna mtu analizuia kutekeleza wajibu wake. Hawa viongozi wetu wote hawa, hakuna hata mmoja aliresist at any one time. Kwa hiyo viongozi wetu wamepigwa ndani ya magari ya polisi, wameshakamatwa, hawana silaha, hawajeruhi mtu yoyote, wala hawajajizuia na chochote. Sasa kuna viongozi wengine wengi wameumizwa kwa vijana. Maadhimisho ya siku ya vijana ambao walitaka tuyaache ni siku mahususi. Siku ya vijana duniani ni siku mahususi worldwide. Unaizuiaje? Kama kweli kulikuwa Chadema kinapanga uvunjifu wa amani, watupe ushahidi wa jambo moja zaidi ya statement ya Mwaipaya. Tumezoea kwa miaka mingi kuumizwa na mtu mmoja mmoja kwa kisingizio cha jeshi la polisi. Kuna askari mmoja mimi alinong'oneza, sitaki kumtaja jina, akaambia, mwenyekiti, poleni sana, hata wengine ndani ya jeshi tunaumia. Kwa hiyo hatuwezi tukatoka na condemnation, blanket condemnation ya jeshi lote la polisi. Hapana, wako watu wema. Sasa sisi hawa wawili tunawataka wanasheria wa Chadema haraka wakutane kutengeneza mashtaka ya madai dhidi ya Sisti Nyahoza. Kama Sisti Nyahoza tunamburuza mahakamani, kama Sisti Nyahoza mburuza mahakamani Awadhi Haji, kamishna wa operation na mafunzo wa jeshi la polisi, kama Awadhi, kwamba makamu wetu mwenyekiti ambaye ni mwakili ataongoza jopo hili. Kwa muda mrefu hatujamwona Lissu mahakamani, tutamuona mahakamani na leseni yake ya uwakili imesharejeshwa, tunarudi naye mahakamani. Watanzania wenzangu, tangu tumerejesha mikutano ya hadhara